Hii oaoa ya wadogo zetu hii imetuletea tabu kwenye familia. Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba. Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu. Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu. Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu. Sasa mzee wangu sijui utafanyaje. Tumepata majaribu. Hebu mletee mzee Gwajima microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu. Yeye ni mtu mzima. Mzee Gwajima anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku. Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima. Sasa mzee Gwajima, sisi tufanyeje? Mkwe wako huyu unamuona sasa. Tutafanyaje? Mzee Gwajima, mimi sasa nataka nimpasue pasue vipande vipande, ila sasa kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila sasa mzee, sijui unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima, nasikitika sana. Na mimi
Ongeza sawa sawa.
ningekuomba hata jina la Gwajima asingelitumia.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa, kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu. Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Sawa sawa. Nashukuru mzee. Sasa Sasa nimepewa ruhusa na baba mkwe sasa. Ila sasa unisikilize mimi. Sawa sawa eh? Mimi huyu waziri wa afya Dorothy siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais. Bado nina heshima na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nilitamani nimkate vipande vipande, lakini nina heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikimpasua pasua mteule wake nitakuwa sijamuonyesha rais heshima. Kwa hiyo sitampasua pasua, ila kuna mambo machache tu ambayo nataka kushauri. Nataka kushauri. Nataka kushauri mambo machache tu. Jambo la kwanza, unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu waziri wa afya huyu huyu na naibu wake miezi minne mitano iliyopita walipita nchi nzima na tukaelewa, hata si tukaelewa. Sasa baada ya miezi mitano baadaye huyo huyo na naibu wake wanasema safari hii hawatoi hata elimu. Sasa miezi mitano iliyopita walipita nchi nzima wakitoa elimu ya ubaya, wakatoa data za kisayansi jinsi ambavyo sasa ni mbaya, wakaielezea kwa undani, wakatengeneza na nyungu, na wao wenyewe wakajifukiza. Tena sio kujifukiza kwa ajili ya kuokoa familia zao, kujifukiza na kuweka kwenye mitandao ili nchi nzima tujifukize, tukawaelewa. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu ni ngumu sana kubadilika. Mtu huyo huyo tena akitokea safari hatoi sayansi, safari anasema tu chua au kamatwe. Sasa unasema mbona wakati unatuambia tusiche ulitoa elimu ya kisayansi, leo elimu ya kisayansi imeenda wapi? Kwa hiyo mimi nashauri ushauri wa muhimu sana. Nitakuonyesha video mojawapo umuone waziri wa afya anavyojifukiza mwenyewe, anavyosema mwenyewe hakuna, yeye anajifukiza. Alafu sasa baadaye nitatoa ushauri. Nataka uiangalie hiyo video vizuri sana, kwamba kama utaisikia, utaona video, utaona sauti, lakini walio kwenye mtandao utaiona video. Anashauri, anajifukiza yeye mwenyewe. Sasa ni ngumu kweli wewe huyo huyo ambaye ulishauri watu wajifukize, alafu leo hii ukasema jamani hakuna kujifukiza. Ni ngumu kweli kuaminiwa. Hebu tuipige hiyo video tuone, alafu baadaye mimi nitatoa ushauri. Mzee Gwajima ameniambia niendelee, lakini sasa mimi ni mwanachama wa CCM. Ninayo heshima maalum sana kwa rais wa Tanzania. Si upige makofi? Kwani upige makofi? Ninayo heshima maalum sana. Hebu studio kama mnaweza kuicheza hiyo video, muicheze, alafu nataka vipande vipande utaona. Yeye utaona kwanza kipande yeye mwenyewe.
Kwenye maisha ukisema jambo alafu ukabadilika huwezi kuaminiwa. Kwamba amezunguka nchi nzima kama waziri wa afya